Sasa nilikuwa nakwambia,
Hmm?
unajua kama sasa hivi watu wanaoumia sana na watu wanaoteseka sana wanavyosema na ilivyo, wanaoteseka sana ni wasichana kutoka Saudi.
Ehe.
Na kuna wasichana kama wewe ambaye bosi wako anakuruhusu unafanya kila kitu na unaweza ukawa hata uko live kwa masaa yako kwa muda wako baada ya kazi.
Mhm. Mhm.
Na kuna wale wasichana ambao wanaumia, mabosi wao wanawatesa na kila kitu. Sasa nataka uongee, government inaweza ikafanya nini? Government inaweza kufanya nini kama government waweze kusaidia na ni nini kifanyike au kama vipi waweze kupata mabosi kama wewe, kama bosi wako, unanielewa? Sasa mimi nakuonaga saa nyingine unakula kichwa cha ng'ombe, cha ng'ombe, saa nyingine cha mbuzi, unakula ugali wako.
Ati wewe unakula kichwa cha ng'ombe.
Unakula ugali wako, unakula kubusi zako. Sasa hivi uko kazini hapo unaweza kupiga ka video tukapiga ka interview kama haka. Nataka uhamasishe zaidi, unajua, nataka watu wajue shida inatokea wapi na kutokea Kenya au kutokea Saudi, on the ground ikoje, unanielewa? Vitu kama hivyo.
Nakupata kabisa. Wewe mwenyewe umesema uko wapi sasa hivi? Bahrain. Uko kazi eh?
Bahrain, niko Bahrain, niko na kamati ya roho chafu.
Ah.
Kamati ya roho chafu ni rafiki yangu pia.
Mm. Oh, Kamati ya Roho Chafu mnafanya naye kazi Bahrain?
Tuko naye hapa Bahrain.
Okay. Okay, sawa sawa. Sasa kama kile kitu ulikuwa unataka kujua ni like venye mimi nimemanage kusurvive kukaa hapa.
Kusurvive na unaweza washauri wenzako, unaweza washauri waweze kufanya nini ili waweze kumaintain mabosi wao kama unavyoweza maintain bosi wako.
Ama yani okay. Unataka kurekodi saa hii ama ni baadaye baadaye?
Ina rekodi tayari, ni wewe tu uendelee kuongea, ina rekodi tayari.
Haya. Hebu geuza nione.
Ina rekodi,
Basi ni vizuri kama naweza add watu wengine kwenye guest ama ulikuwa unataka nini?
ina rekodi tayari.
Ama ulikuwa unataka tu ni mimi na wewe?
Tunaweza tukafanya mimi na wewe baadaye uka-add watu wengine.
Ah,
Ina rekodi kwa kupitia kamera pale na naonea kwa iPad.
alafu utaiweka wapi? Mimi nataka uniweke kwa TV. Utaniweka?
Of course utakuwa kwa TV sababu nitaweka YouTube, nitaweka YouTube, nikiweka YouTube tayari ushaenda TV. Unaweza kuwatch kwa TV, si ndio?
Nataka unisambaze niende huko kwa TV huko.
Utakwenda, of course imefika, hiyo imefika.
Utanipeleka? Okay.
Ombi lako limefika.
Okay, sawa sawa basi.
Nataka si hata tu kwa TV, nataka mpaka itafika kwa Citizen huko itafika. Citizen, KBC, lazima wataiangalia siku moja. Sababu unajua wanakufahamu na ndio maana yake nikipata mtu kama ambaye anakufahamu, tukiongea tunapata solution ya matatizo yaliyopo Saudi. Sababu uko Saudi na unajua Saudi yenyewe.
Okay, sawa sawa basi. Unaweza kuniuliza. Hii ni interview umesema. So wewe jaribu tu kuniuliza kile chochote unachotaka kujua. Wewe niulize. Mimi nipo tayari kwa maswali yoyote na nitajibu.
Moja, ukiwa unatoka Kenya, kazi uliokuwa umeajiriwa ndio yenyewe uliipata, si ndio?
Yaani nikitoka Kenya kuja Saudia.
Ulikuwa umeahidiwa kazi kuja Saudi. Kazi ulioipata ni ndio ile ile uliokuwa umeahidiwa, si ndio?
Kazi ambayo nilikuwa nimeahidiwa ni ile ile, niliandikiwa kazi ya ndani ya nyumba hii ambayo ni ya umedi, si unaielewa? Hiyo hiyo ndo nikaipata na ndo nafanya mpaka sasa hivi.
Ndio. Na je, mshahara uliokuwa umeahidiwa, mshahara wako ulifika ni ule ule au kupunguzwa wala kuongezwa, lakini at least ulianzia na ule mshahara ulikuwa umeanziwa, na masaa ya kazi je, ni yale yale au masaa ya kazi yanaongezeka kulingana na usiku unavyozoea masaa, unavyozoea sehemu yenyewe?
Okay, jambo la kwanza unapofika huku Uarabuni, unapofika unajua nyumba ni tofauti tofauti, na pia itategemea na hawa Waarabu wenyewe uliowapatana nao pale upande wa kazi.
Kabisa? Ndio.
Okay, kulingana na mimi vile nilikuja, mshahara ambao nilikuwa nimeandikiwa ni ule ule ambao nilipata, lakini sasa unakuta mwingine unaweza fika pale ulikuwa umeandikiwa ile salary, unapata kwamba ulipwi tena ile salary ni salary nusu.
Ndio. Ndio.
So inapata upande wako inabidi mwenyewe ufight, uongee.
Nusu.
Usipoongea Mwarabu upande huo anakudhulumu.
Na je, sasa culture shock, hujui kuongea Kiarabu, hujui kusema kiasi hiki nataka niongezee at least kiasi hiki nataka ongeza, unafanyeje?
Hapana, wengi wetu tunapokuja huku kama ni mara ya kwanza, wengi wetu wengi huwanga hawajui kuongea Kiarabu, wengine hata hawakusoma Kizungu.
Kiarabu. Kwa hiyo Unashauri kama msichana ako Kenya na anaenda Gulf, at least apewe ile class ya kujua wahid, ithnin, thalatha, arba, kamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashra au si ndio? And then afundishwe kusema hela zile kwa Kiarabu, at least kusema tafadhali nataka niende labda chooni, tafadhali nisaidie kitu fulani, tafadhali niko na shida najisikia vibaya. Kuna lazima madarasa kama lazima yaanzishwe kama kweli watu wanataka kwenda, si ndio au la?
Ya, ndio kuna madarasa ambayo yanafundisha. Hata mimi unavyoniona hivi nilivyokuja hivi huku Saudia, nilienda shule nikafundishwa, lakini hata kama unafundishwa kule Kenya shule ndio ukuje huku Uarabuni, huwezi manage kushika vile vitu vyote kwa pamoja.
Uh-huh.
Ukija vile vitu huwa vimesahau, kama ni kushika labda unashika moja tu. Wengi wetu tukija huku kusema kweli kwamba lakini sasa kama hujui, hmm?
Ah, wama umeshika tu salamu salamu alaikum. Labda umeshika salamu alaikum tu.
Unasema aje?
Labda umeshika salamu alaikum tu.
Wengi wetu hata kuongea ile salamu alaikum ndio wengi watu tunaishika.
Eh, mm,
Alafu sasa unajua wengi wetu tukikuja huku utakuta wengine hawakusoma ile kumaliza shule, wengine hawakusoma hiyo Kiarabu.
mhm.
Kama mi hata upande wa Kiarabu sikuwa najua.
Ndio.
So kukuja huku ndo ni survive, inabidi unatumia ile lugha ya ishara, unaona.
Ehe, ehe.
Mi ninachofahamu tu, ukifika mahali mtu akikuonesha hapa ndo unafaa kufanya kazi ni hapa, wewe mwenyewe unatekeleza, unaona.
Adhin. Ehe, ehe.
So upande wa lugha maybe hiyo baadaye.
Ah,
Ukija huku kama hujui lugha unatumia ishara tu, na hivyo hivyo kidogo kidogo, mwisho wa siku unashikanisha.
nashikanisha rada, si ndio?
Lakini sasa mi ninge prefer kama nchi yetu sisi Kenya, angalau watutetee kama sisi wafanyakazi tunaokuja huku, wapate kuongea na hao wakubwa huku, watuongezee angalau mshahara, kwa sababu ukiangalia mshahara tunaolipwa kwa kweli na ile kazi yenye tunafanya haingiliani kabisa.
Mhm. Kenya. Yaani ile minimum kabisa
Mshahara tunaolipwa ni kidogo sana na kazi, eh?
yani let's say tuchukue watu 10, wasichana 10 wa nyumba, tukijumlisha mshahara wao wote unaweza kafika kama shingapi, alafu tugawanye mara 10, itakuwa minimum kila mmoja analipwa shingapi?
Mm.
Kama 1,000.
Yaani tukiwa watu 10,
Yeah. Sasa tuchukue watu 10 tuzidishe mara 10, mara ile mshahara wanaopata labda tuseme wanapata 13,000.
alafu
Kwa hiyo naweza sema kila mmoja analipwa 1,300 Saudi riali, au hiyo ndio basic, au hiyo ndio inapochezea hela, au 800 au ngapi?
wengi wetu tukija huko, huo mshahara watu wanaosema, mshahara ambao watu wanasema eti tunalipwa huku sijui shilingi 32,000.
Eh?
Hakuna mtu mwenye anaingia Uarabuni kuja kufanya kazi analipwa shilingi 32,000.
Ni shilingi ngapi?
Uongo mtupu, uongo mtupu. Hakuna mwenye analipwa shilingi 32,000.
Uongo hiyo, uongo, uongo, uongo. Ehe. Kwa hiyo unaanzia shilingi ngapi?
Ni uongo, uongo mtupu. Pesa ambayo tunakuja nayo huku wengi inaanziaga shilingi 850 riali ama shilingi 900 riali, hapo basi.
Mhm. Kwa hiyo 24,000, 24,000, 27,000,
Na ni wengi wetu hata mi, eh?
24,000, 27,000, inachezea 24,000, 27,000.
Ehe, hapo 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 hapo. Mimi nilikuja nikasikia inasemekana tunalipwa shilingi 30 32,000.
Haya.
Hapana, haijaifikia hapo.
Kuna watu hata wana comment kwa comment section akisema 23,000, 23,000, mwingine 25,000, 27,000.
Shilingi 23,000, 24,000,
Kwa hiyo basi
hazijaifika 30,000.
inachezea hapo. Na alafu bado tena pia kuna swala la jingine nilikuwa nataka niulize. Na kama ni government ikifikia kuleta proposal, wewe una propose watu waanzie mshahara shilingi ngapi? 35K, 40K, 50K au shilingi ngapi kwa nyumba? At least ile reasonable, reasonable, reasonable.
I prefer tuanzie shilingi
Reasonable unataka waanzie kuanzia shilingi ngapi?
kulingana na kazi ambayo mimi ninafanya huku Uarabuni, kulingana na kazi ambayo mimi ninafanya huku Uarabuni na pia ninapoona wenzangu marafiki, unaona, mi ninge prefer labda kama ukiwa mshahara wa chini kabisa watupatie shilingi 40,000 mwisho wa mwezi, kwa sababu kazi ni nyingi mno, kazi ni nyingi mno kupindukia, eh?
Mhm. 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 40,000. Kwa hiyo hapo tunaongelea kuanzia 1,500, 1,500, 1,300 ya Saudi, si ndio?
Kazi ni nyingi mno, alafu ukumbuke, 1,500, yani inamaanisha umepigwa 1,500 angalau hapo iko sawa.
Ah, sawa. Na medical insurance?
Lakini sasa unakuja huku unapata mtu analipwa shilingi 850, mwingine ndio huyo unafaa ujilipie mwenyewe matumizi yako wewe mwenyewe. Sasa unakuta unahitaji kusave.
Ah, na bado saving bado inahitajika.
Hmm? Hatuna, hatuna, hatuna.
Inashindikana sababu pia unajua unahitaji matumizi yako mwenyewe na bado unataka utume na
Sasa unakuta tunapewa hiyo shilingi 900 na hiyo 900,
Bado mtaani unahitaji kitu.
bado unahitaji hiyo 900 ununue ndani matumizi yako, Save, utumie watoto wako, familia nyumbani. Sasa unakuta ile kazi unafanya na hii pesa unalipwa, pesa inakuwa ni kidogo mno, kazi ni nyingi, yani unakuta hata ni kuumia tu yani. So mi upande wa salary labda ningeomba waongeze haswa na wajali pia upande wa kuwa tukiwa tu wagonjwa tushughulikiwe, kwa sababu wengine tunagonjeka huku, tukisema mtu anaona kama vile una pretend, anaona kama vile unadanganya, eh?
Ah, unadanganya. Na alafu sasa unajua watu
At least mshahara uongezwe na hmm?
na alafu sasa kitu kingine ambacho ningetaka ni nani watu wajue zaidi ni swala la medical.
Mm.
Medical, je, mnapata medical covers ambazo ziko reasonable au vipi?
Hapana, huku Uarabuni ukija huku kama venye mi niko hapa, nasema hata mi mwenyewe nikiwa hapa na ninaona.
Mm.
Kwa kweli unapokuwa mgonjwa, kushughulikiwa ni ngumu sana.
Ndio.
Ni ngumu kabisa. So upande wa sisi wafanyakazi wa ndani ya nyumba tukiwa wagonjwa, tupeleke hospitalini, linafaa kuangaliwa tena kwa sana basi na litekelezwe. Kwa sababu wengi wetu tunakuta tunagonjeka huku Uarabuni, inafikia mtu upeleke hospitalini ndio hapo wengine wetu tunakufia huku.
Unapewa Panadol tu.
Dawa ni Panadol. Dawa ni Panadol. Unaumwa na kichwa, unaumwa na tumbo, dawa ni Panadol. Sasa we niambie mwenzangu, mtu anakurundika Panadol na hujui unaugua nini? Eh? Ambao unakuta hiyo haiwezekani, ni vizuri tushughulikiwe.
Na je, niulize tu, ukifika unapata kwa wale mlioko Saudi, sababu kwa hapa Bahrain najua wanapata CPR au ikama. Kama unapata ikama au CPR, ina maana unaweza kuenda hospitali.
Mhm.
Unaweza usiwe uko na medical cover, lakini unaweza kujipeleka hospitali ya government na ukaweza kushughulikiwa. Na je, huko mnapewa ikama au mpewi? Sababu kama upewi ikama hapo kuna shida sasa tena kabisa.
Sema kweli, huku Uarabuni Mwarabu anapokutolea igama, jambo la kwanza si wewe utakaa nayo.
Then
Wanatufichia kila kitu, kuanzia passport anaificha, igama anaificha.
leo
Ile igama.
nilisikiliza Alfred Mutua akisema zile document essential za mtu kuweza kujisaidia zinatakiwa ziwe zinapewana kwa mwenye jina lile la document, na hiyo itakuwa imesaidia sana, sababu hata mambo yako ikiwa magumu nini na nini, una ikama na uko na passport, unaweza ukasafiri hata mwenyewe, unaweza jisafirisha ukaenda nyumbani.
Yeah.
Na je, wewe unaona hiyo inahitajika iletwe kwa government, iletwe kabisa na waweze kudebate na waweze kuongea na Saudi kama nchi au embassy ya kwetu iliyoko Saudi. Na je, embassy yenyewe inasaidia? Sababu hilo ndilo jambo jingine ambalo ni gumu. Nilikuwa naongea hapa na MC, kuna jamaa anaitwa MC Kobole, tulikuwa tumpiga naye interview, pia nitaiweka kwa channel yangu.
Mhm.
Embassy mimi naona haisaidii iliyoko Saudi.
Hapo ni kweli embassy za Saudia hazisaidii na ndo zinachangia pia visa vya wasichana wengi kuumia huku. Yaani msichana anapokuwa na shida ndo usaidizi wake utoke, inakuwa ni unatoka saa ile amekaribia ile hali ya maututi, unaona? Msaada unapotoka unakuja saa ile mfanya, yani mtu wetu kwa mfano wa Kikenya kule nyumbani, ehe, yani imefikia ile hatua ya mwisho yani, lakini msaada kukuja ni
Umefikia kukufa, umefikia kufa, urudishwe nyumbani, ukifika umekufa, yani ndio wanachosubiria mpaka ifike mwisho mwisho.
kwa kweli embassy za huku ziko very slow sana. Embassy za huku ziko very slow na ndio pia zinachangia visa vya wasichana huku kutoroka, kwa sababu sasa we niambie, mi niko hapa ndani ya nyumba, mimi ninasikia vibaya, niko mgonjwa, napiga simu nipate usaidizi kutoka kwenyu na nyinyi hamrespondi. Unakuta wengine wanablokiwa na ndo hivyo sasa unakuta mtu ukishablokiwa, na ndio pia inachangia msichana sometime unakuta inabidi atoroke cause mahali penye anafikiria atapata usaidizi hakuna usaidizi, na ukiangalia mahali penye yuko yuko kwenye shida.
Nyumbani.
Sasa unaona mtu anasema sasa hapa mimi nikiwa niko hapa kulingana na shida niko na hapa, maybe naweza poteza maisha yangu hapa, inabidi ajinusuru akimbie. Lakini sasa unakuta wengine wanasema hao wasichana wakiwa wameenda huku nje ndo wamechangia sijui visa vya watu kukufa. Hakuna. Embassy pia nitasema ndo inachangia sana, kwa sababu wanafaa kushughulikia mtu wakati anapokuwa na shida anahitaji usaidizi, wamwangalie kwa haraka. They don't respond by the way.
Kwa sababu kuna visa ambavyo nasikia kuna watu wengine wanaenda kwa embassy, unafika embassy unaanza kuulizwa umekuja kufanya nini? Yaani wanakutreat kama vile wewe si Mkenya au wewe si mtu ambaye mnaongea lugha moja. Lakini ukiangalia kuna embassy za wenzetu kama watu kutoka Philippines, akifika ana shida, anapelekwa kuna mpaka vyumba vya kulala kama hapa Bahrain nakwambia. Mpaka leo Mfilipino akitoka hapa alikuwa anafanya kazi kwa nyumba, akaenda kwa embassy yao, ana mpaka mahali pa kulala for some time. Na bado mshahara wake ataupata atume ka kitu nyumbani.
Mm.
Lakini sijui sisi tulikosea wapi, bali ni ngumu kuelewa.
Na tusipopiga hizi kelele, lazima tupige hizi kelele sana, hizi kelele za online lazima tuzipige sana.
Unajua yeah, lazima.
Na nitakuwa na host sana watu wengi ambao wako influential kwa TikTok, sababu unajua TikTok ina raise sana alarm haraka haraka, sababu ka video kadogo kana share hapa, kana share pale, kana share hapa, kana share pale, hivyo hivyo unashangaa kuna siku tafikia Mheshimiwa Ruto, rais wa Kenya, na tutasaidika.
Okay, upande wangu mimi jambo la kwanza kabisa, mimi jambo la kwanza kabisa niko hapa Saudi Arabia, mimi ndo ninapofanya kazi. Mimi ningeomba wapate kutetea haki zetu huku. Jambo la kwanza tukiwa wagonjwa kushughulikiwa ni balaa sana, na ndo inachangia pia upande mwingine unakuta mtoto wenyewe kama angetibiwa akapona anakufa.
Angepona na
Unaona? Jambo lingine nimesikia maybe mtoto wa Kikenya amequarrel na Mwarabu pale ndani ya nyumba, maybe wamezozana. Inafikia maybe anaambia Mwarabu wake niregeshe embassy ama niregeshe ofisini, hataki. So unakuta ule mfanyakazi maybe anachukua simu kupigia watu wa ofisi ama embassy wapate kumsikiza shida yake, lakini wengi wanakuwa wanapuuzia, na ndio utapata visa vile vinachangia watoto wengi wanateseka pia, eh?
au unapuuzia mpaka ifikie. Endelee.
Yeah. So mi ningeomba at least washughulikie hilo, as in like kama kwa mfano msichana ni mgonjwa washughulikie, na pia upande wa salary bana we waongee, salary ni kidogo sana, na kazi za huku ni kama mauano, kazi za huku ni kama mauano, yaani unafanya kazi bila off.
Kazi ni mingi. Najua. Unajua mimi
Mwarabu ukimweleza wewe ni mgonjwa, ni mgonjwa, uondoe na kazi.
haelewi. Anataka watoto wake wale, watoto wake wavalishwe, wapelekwe shule, wachukuliwe kutoka shule, nyumba ioshwe. Vitu ni mingi.
Na ukiangalia salary yenye tunalipwa ni kidogo.
Lakini at least usiache hiyo nguvu ulionayo. At least kuna watu unawapea moyo kwamba maisha bado, hata kama maisha ni magumu, kuna jinsi ya kujientertain.
Yeah, yeah,
Unanielewa? Kuna jinsi ya kujientertain, ya kuwa na maisha yako, na muda utaenda tu. Sababu unajua huwezi stopisha muda. Muda huwezi stop.
ni ukweli kabisa.
Kwa hiyo wewe ukiwa na huo muda unaweza kuwa uko in hard time, lakini at the end of the day hata kama uko in hard time, lazima tu ufanyeje? Lazima upambane, siku ziende na maisha yaendelee.
Yeah, ndio maana mimi huwa niko hapa kuongea na marafiki zangu hapa wenye pia wanafanya kazi, nikiwaambia tuvumilie tu, tunatiana moyo hapa. Although tunapitia hali ngumu, tunapitia changamoto nyingi sana, na hata kama ndio tunavumilia, mimi ningeomba tu at least tutetewe, ile haki yetu itendeke, salary tuongezewe, na pia haki zetu ziangaliwe wakati tunakaa huku, yani tukisema sauti zetu zisikike, unaona?
Ndio.
Juu ni vibaya sana mtu unafanya kazi alafu inafika wakati uko mgonjwa, unaeleza mtu na hakuelewi, unaona?
Kabisa. Nakuelewa.
Kupelekwa hospitalini kupelekwa, na ukiangalia ile kazi unafanya ni kazi kupindukia mno. Mshahara ukija mwisho wa mwezi ni mshahara kidogo, unakuta wengine maybe unajinunulia mafuta mwenyewe, unahitaji kusave kwa shilingi 23,000 ama shilingi 25,000 ni pesa kidogo sana ukilinganisha na zile kazi zenye mtu anafanya ni nyingi sana.
Na ukituma mtaani bado kuna mtu anakuambia hii haitoshi.
Hmm?
Hana shukrani.
Sasa hizo ndio hizo sasa tena changamoto zingine we.
Ndicho ninachotaka hata watu walioko nyumbani, sababu kuna watu walioko hapa ambao wako nyumbani. Kuna mtu ako Kenya, kuna mtu ako Tanzania, kuna mtu ako pale Rwanda, kuna mtu aliyeko Uganda. Nataka tu wajue kwamba ile unayotumiwa hata kama ni 1000 au ni 500, wewe shukuru, sababu ujue huyo mtu amepitia nini kupata ile 500 akakutumia.
Kabisa kabisa wala
Na we hata achana na hiyo, unaweza ukawa unapata hata hiyo hela, unaweza ukapata hiyo 900 yako, lakini kuitransfer kutoka iwe 900 iende kwa M-Pesa ni hard, ni hassle kuitransfer iende kwa M-Pesa.
mm,
Itoke tena kwa M-Pesa utumie mtu na bado mtu akwambie ai, hii haitoshi au niongezee. Na yeye ako tu pale mtaani ametulia, anakula good time, wajua unalalaga saa ngapi, unaamka saa ngapi.
mm.
Kuna watu hapa wanasema unalala leo unaamka leo. Kuna msichana amekomenti pale, unalala leo unaamka leo. Yaani unalalaga ukiamka. Na
Yeah. Hapo ni kweli kabisa.
alafu kuna watu wengine na kuna watu wengine wameweza pia kusurvive Saudi.
Hapo ni kweli kabisa.
Kuna msichana mmoja anaitwaga Poki. Kama unamjua, si unamfahamu, unamjua Poki, ako na duka la kuuza pombe sasa hivi mtaani kwao.
Namfahamu. Eh, ndio namfahamu.
Ina maana huo pia nao ni mfano kwamba maisha yanaweza yakakuchapa viboko ukateseka kiasi, lakini at least Be patient, una miaka yako miwili, save hata kama ni 1K 1K 1K, unaweza ukawa na 24K. Ukirudi mtaani hiyo 24K inaweza kukusogeza mahali. Unaweza ukaenda ukaanza biashara hata online, uko na followers kama wewe Maureen uko na followers, unaweza kuanza kutuuzia hata bracelets za Kenya. Kuna watu watakao nunua bracelets za Kenya kisa tu ni wewe Maureen, ushanielewa? Kuna watu watanunua t-shirt zako za Maureen, kisa tu ni wewe Maureen.
Kweli.
Kuna watu watakao nunua chai, kisa tu ni wewe Maureen. Kuna watu watakao nunua let's say kofia kama uliovaa, kisa tu ni wewe Maureen. Unaelewa? Ile yote utakaweza kusave kama wewe ni Kemboi uko kama uko hapo Saudi, save hata kama ni 500 kila siku.
Hapo
Save. Siku ile mtu atakaye kwambia, "Hey, now you can go home," unamwambia thank you. Kama utaweza kurudi, unamwambia thank you and may God bless you. Unaendaga unaenda una try kufanya kitu kingine.
unaenda ukienda.
Unaenda una try kufanya kitu kingine. Unajia ukiumaga, Wakikuyu anasema hivyo.
Kumbe unajua Kikikuyu. Alafu mi jambo lingine kwa hawa familia, umenieleza kwamba Mkenya Mtanzania, sio?
Si nimekwambia mke wangu ni Mkikuyu.
Vizuri, nafurahi kusikia hivyo. Alafu kuna hao wenye na ambao huwa ni familia zetu hizi, wale tunaowaacha nyumbani kule. Upande mwingine mi ningeomba tu waelewe kwa wale watoto wao wanapokuja huku. Kwa kweli tukija huku pia tunahitaji sometimes kupewa ile motisha, ile mtu akupatia at least maneno mazuri, akwambie vumilia.
Motisha na peace of mind.
Lakini sasa unakuta wengine wetu pia familia pia inakuwa pia inachangia stress kwa watoto wao huku.
Na peace of mind.
Unakuta mwingine unamtumia kile kitu kidogo hataki kukuelewa. So unakuta mtoto akiimagine ile kazi nafanya kwa hiyo nyumba ya Mwarabu, mara pia familia hawanielewi, pia ile inakuwa inachangia stress, unaona. So mi ningeomba kama mtu wako hapa pia anasikia, at least mpatie pia watoto wenyu ile kuwapatia kwa advice ni kuvumilia, lakini unakuta kuna wengine wapatie stress sana bwana. Mtuelewe, huku pia tunapitia ngumu sana. Mtu akikupatia kidogo ridhika.
Kabisa, kabisa.
Hali si hali, mtu vumilia tu sana.
Hali si yani. Alafu pia tena kuna vitu vingine ambavyo naweza nikashauri mtu kama uko lete Saudi, ukajikusanya vizuri, ukakaa poa, ukaweza kurudi mtaani, ukiweza kuja nchi kama Bahrain.
Mm.
Unaona Bahrain, mimi nakwambieni Bahrain sababu Bahrain naifahamu, nimekuwepo miaka 12. Niko na uzoefu na Bahrain kiasi. Bahrain unaweza uka grow. Ushanielewa?
Mm.
Unaweza ukaja hata usije, mimi naweza kukushauri wewe usije kama housemaid au housemaid. Nenda mtaani, tafuta mtu akuleta kama visit visa, tafuta kazi.
Mm.
Wewe ulikuwa let's say wewe kama ni mpishi, wewe ni mpishi, ushajua vitu vingi vya upishi. Unajua kupika majibusu, unajua kupika nini, unajua kupika. Kuja hapa tafuta kazi ya uchef. Tafuta kazi kama chef, usitafute tena kazi kama housemaid. Pika majibusi yako mzuri pale, pika dijaj salona mzuri, vegetable salona mzuri, unapata hela yako zaidi na zaidi.
Eh, eh. Mm.
Ukipatana na sisi kama mimi ni chef sasa, ukipatana na mimi na naona una jitihada na unaweza kufanya na kufunza pia Italian food kiasi, na kufunza kiasi Spanish, na kufunza kiasi ya French, mwisho wa siku unakuwa Chef Maureen. Si ndio?
Hapo ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa.
Kwa hiyo
So mimi ningeomba tu watutetee by the way.
hiyo tutasukuma kabisa. Hata mimi ndio nakuahidi kwamba hata video kama hii video pia nitaiupload pia hapo YouTube.
Serikali yetu tutetee kabisa.
Ni watu tu nyewe hapo Saudi muweze kuisukuma, tuisukume, tuisukume, ikiendaga ikienda itafika tu, kuna siku tu itafika.
Yeah.
Na wale watu ambao jani
Watutetee, tunaomba usaidizi, watutetee. Hata kama tunavumilia Zablon, ndio ni sawa tunavumilia, lakini tunayovumilia ni mengi mno kiasi ya kwamba wanafaa watutetee. Tukiwa wagonjwa tushughulikiwe, mshahara wetu ukifika mwisho wa mwezi tulipwe kwa wakati, na pia mshahara, lakini
Hiyo na iongeze kwanza, acha ikifika mwisho wa mwezi iongezwe hiyo mshahara, iongezwe.
mshahara iongezwe, mshahara kidogo.
Na ikifika mwisho wa mwezi, si eti ile mambo unaambiwa bokra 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 bokra, unaambiwa bokra nini? Bokra watoto hawezi, watoto hawajui bokra, watoto wako nyumbani hawajui bokra, hawezi lala njaa sababu Mwarabu amesema bokra.
Hapana.
Kwa hiyo hizo law zote zinatakiwa ziwekwe kwa pepa, na yule mtu anayekuchukua kutoka Kenya, unayekwenda kwake aweke saini, aweke saini ajue kwamba hii saini nimeweka ni kwamba huyu msichana atakuwa alipo on time.
Mm.
Kama ni 29 napataka mshahara wangu by 30 au 31 niyo nimeenda na mimi nimetoa nimemlipa kama anavyolipa. Unajua watu wanaomba sana lakini hawajui kwamba hata maombi yao yanaweza yakawa yafiki. Ushanielewa? Anayeulizia YouTube name ni the same na Zablon Loy Show ya hapa TikTok.
Yeah.
Natumia the same name pale YouTube. The same name Zablon Loy Show.
Watutetee, haki Zablon watutetee. We are just fighting for our, as in watutetee kwa ufupi.
Oh. Kabisa tunapambana na, unajua makateli ni wengi. Ukateli unaanzia kuanzia mtaani.
Wewe huwezi niambia ati nimelipa 200K na kuja napata 24K for 2 years. For 2 years ina maana nimetengeneza shilingi ngapi? 400K na nililipa 200. Si ushaona? Kuna watu wanaoteseka na alafu ile kuteseka ambayo wewe kuna mtu mnasikia alilipaga 200 au 150K kwenda kufanya kazi kwa Mwarabu.
Hapo ni kweli
Unafika kwa Mwarabu anakulipa 24K. Ukipiga 24K times 24 unapata 620. Ukitoa 120, ukitoa 150 unabaki na 470. 470 ukiangalia ile ulio save 0 for 2 years 0. Unarudi mtaani tena ukiwa na mashida. Then hata ingine ninayoongelea ni mambo ya chakula. Unaona wewe kama unafanya kazi kwa nyumba, kama kuku akikwambia kata mara 8, si unajua kuku akitoka mara 8 ni mara 8 tu, itatoka tu mara 8. Mimi kama chef nakwambia pale katikati ya kuku, pale katikati ya kuku kuna kuwaga na mstari fulani hivi.
kabisa. Yeah.
Huo mstari usiutupe, weka huo mstari. Kwa hiyo ukishapika ile salona yao mzuri, yule mstari imebaki bado una kuku wako pale, unakula kuku na mchuzi, unakula sawa na wao. Waswahili wanasema ukila na wafalme wanaweza kaangusha chakula chenye gold chini. Wewe chukua ile gold, endelea na wewe kula na ujisikie kama unavyojisikia. Kwa hiyo tu wewe sio unapikia tu, unapikia Waarabu na bado unadhofika. Nawili kama Maureen. Maureen amenawili hapo sababu wanajua jinsi ya kucheza, cheza kama wewe. Ushanielewa? Hiyo ni kitu kingine ambao at least basi hata kama upati hela uwe na mwili.
Yeah. Ndio maana niko hapa na mimi.
Ushanielewa? Upati hela lakini una kamwili, mwili uwepo. At least ukirudi nyumbani watu wasione kwamba uliteseka sana. At least ulirudi na kamwili. Na pia kama hujazoea vyakula za Kiarabu, unaweza ukawa hujazoea chakula za Kiarabu.
Yeah.
Ni bora ukule, lakini jaribu jinsi ya kucheza tu kama wewe kitchen.
Yeah.
Si unajua uko kitchen kila siku. Mayogati yogati nini?
Nakuelewa kabisa.
Mayogati yogati nini unacheza nayo? Mtoto akiambiwa wekewa spuni zote usiweke zote, weka ya kwako. Oats, oats hujaiba, ni haki yako.
Na mega kidogo.
Unashanielewa? Ni haki yako kuwa na wewe na afya nzuri. Unafanyia wao kazi. Kwa hiyo tu usiwasikize sana na naelewa ni ngumu, lakini inabidi tu tucheze kama sisi kama wa Kenya. Kwanza kama wewe ni Mkenya, lazima ujue tu kucheza vizuri. Achana na sisi wa Tanzania, hatuko sana vizuri kwenye kucheza. Lakini nyinyi wa Kenya naelewa, na waelewa na nimekuwa na nyinyi for some time.
Ni ukweli kabisa.
Ina maana huwezi shindwa jinsi ya kufanya. Mimi nawahimiza sana, nawahimiza sana. Kama uko hapo Saudi, kama kuna jinsi ya kujientertain, jientertain, jiweke busy. Maisha acha yaende, 2 years ziishe. Uji?
Kabisa, hapo umesema ukweli kabisa Zablon. So sisi tuko huku tunavumilia kwa kweli, kuvumilia nayo tunavumilia venye umesema, unakaa kijanja janja tu hivyo, lakini hata kama tunakaa kijanja janja hivi tutakaa mpaka lini?
Eh? No.
Tutakaa mpaka lini?
Ndio maana anasema wewe
Unaona, tutakaa mpaka lini? Ambapo unakuta
Waswahili wanasema ukila na kipofu usimshike mkono.
ndio hapo ni kweli venye umesema hivyo.
Sasa unajua Waarabu ni vipofu. Waarabu ni vipofu. Wao hawakuonei huruma wewe. Wewe hawakuonei huruma. Wanajua walikununua. Ushanielewa? Passport yako hauko nayo na ni right yako, hauko na passport yako. Ikama yako hauko nayo. Simu yako pia unaifichaga kwa mahali ili wasione, si ndio? Ina maana mpaka hapo hivyo vitu vitatu ambavyo hauna ni kuna jinsi umekosa connection, si ndio? Kwa hiyo wewe kama wewe sasa inabidi tu ucheze kama wewe, sababu ushajitia kwa kitanzi. Kwa hiyo lazima ucheze kama wewe.
Yeah.
Lazima ucheze kama wewe. Ukimaliza ile contract yako, at least ujue kwamba una kakitu.
Kama wewe.
Na nashauri sana kama mtu anatoka Kenya na unakwenda kuwa kadama Saudi, weka hela fulani, fungua account hii, account fungua Kenya, ujue kwamba unawezaga kutuma kakitu hata kama ni 1000 au 2000. At least ujue unatumaga, na usitume kwa mama yako, usitume kwa kaka yako, usitume kwa baba yako, usitume kwa mkoko, usitume kwa mtu yoyote. Ni bora hela iwe ilipotea ukiwa unajua ni wewe ulipoteza. Sababu kuna watu wengi sana anaweka hela for 2 years, akifika mtaani ni mama yake alitumia. Huwezi mpeleka jela, huwezi mpiga kofi, huwezi mfanyia kitu yoyote, unabidi tu unaishia depression.
Huwezi, huwezi.
Ni bora uishie depression ikiwa ni wewe unajilaumu mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni vitu vingine ambao ukiwa uko na malive zako tena na Maureen, next time unawachapia hizo story, unawaambia wewe kumbuka hela yako jiweke.
Kweli kabisa.
Ni bora hata uweke ni bora uweke chini ya box basi, hata hapo hapo unakolalaga weka chini ya box, weka mia mia yako Saudi rial mia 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 mia.
Alafu unajua Zablon,
Miezi 24 uko na 2400. Ukichange ukosi ka 60K hapo. Ka 6K katakusogeza kuliko unatumaga nini hela yako yote mtaa. Yaani hizo ndio idea Tunatakiwa tujipee tu idea za kusurvive, survival for the fittest.
ni kweli kabisa.
Sababu nishakwambia.
Za kusurvive.
Eh.
Mm. Ni kweli jinsi unavyosema hivyo, Zablon,
Hizo eh.
kulingana venye umesema hivyo ni kweli. So kuvumilia nao tunavumilia, tunaishi hivyo hivyo kijanja, lakini hata kama tunaishi hivyo kijanja, lazima tuombe haki zetu zitendeke.
Uh-huh.
Wakati tunapokuwa na shida, tukisema tupate kusikizwa, wasikie shida yetu.
Kusikika kabisa.
Unaona, wapate.